Vijana wa Young Africans ambao sasa watakuwa wako nyuma kwa bao moja katika mechi ya marejeano dhidi ya Wanigeria Riversunited.
Ya, mwalimu amezungumza vizuri sana na ningeshangaa sana kama ni kocha afu asingezungumza point ambayo amezungumza kwamba Yanga wamecheza under pressure. Dhahiri kwa mtu ambaye anaelewa football atakuwa ameligundua hilo jambo. Unajua, kama unakwenda kucheza mashindano ya kimataifa utafanya maandalizi ya kila kitu, lakini wachezaji lazima uandae psychologically kwenye ubongo wao, wanajua wanakwenda kukutana na changamoto ya aina gani. Na hapo nadhani Yanga walikuwa wamepwaya hapo kwa upande huo. Stanley Eguma, kocha wa Riversunited, alijua kwamba anakwenda ugenini na alichohitaji, alihitaji kupunguza nafasi kwa Yanga, wasitengeneze nafasi nyingi sana. So aliamua kwenda na 4-5-1 akiwa anajua kwamba Yanga atawaacha wa dominate mpira, lakini yeye akipata mpira atapiga counter attacks, then nafasi zitakuja na watapata magoli, kitu ambacho kimefanya kazi. Lakini yeye alihitaji sana kuwafanya Yanga wawe na pressure, kwa sababu kadiri muda ambavyo ulikuwa unasogea na Yanga hawapati goli, basi walikuwa wanakuwa under pressure, na alikuwa anajua lazima tu watapaniki baadaye, then yeye atatumia counter attacks zake na ataweza kupata goli. Mwalimu wa Yanga Nabi, timu ikiwa inashambulia shape ilikuwa inabadilika inakuwa 4-4-2, akiwa na Zawadi Mauya na Tonombe Mukoko ambao walikuwa kwenye eneo la holding, then Faisal Abdalla na Makambo walikuwa wana drop tunasema in between kwenda kupokea pasi na kutengeneza shape ya diamond fulani hivi watu wanne. Wakati huu alikuwa anamwacha Yacouba Songne pembeni akimbie na Ducapel Moloko ambao wao walikuwa wanapokea through balls kutoka kwa Fei Toto na Heritier Makambo, then wakimbie na kupiga cross. Kipindi cha kwanza walicheza katika shape hiyo, lakini kwa kuwa hawa Riversunited walikuwa wanajaa wengi sana nyumbani, nyuma watengeneza mstari wa mabeki watano nyuma, ilikuwa inakuwa ngumu sana kwa Yanga kuweza kupenetrate. That's why unamuona Makambo kuelekea half time ni alikuwa amepanic, ametoka mchezoni kwa sababu ilikuwa inambidi kudrop katikati.
Ndio.
Wakati huo huo inabidi afanye mikimbio ya haraka kuingia kwenye box, tunaziita curved run au mikimbio ya kuchongwa kwenda kupokea a quick played pass au pass ambao imechezwa kutoka katikati au kutoka pembeni kwa wingers, kitu ambacho kilikuwa kimefeli totally. Kipindi cha pili Yanga pressure ilikuwa inapanda na kipindi cha pili walianza slow sana, walikuwa wamepoa sana, kitu ambacho Riversunited waligundua kwamba psychologically hawa watu tayari wamepoteza concentration, ndio muda wa kwenda kuattack. Pressure ambayo Uche alikuwa anaipush na Moses ilikuwa ni threat kwa defense ya Yanga, kwa sababu wao walikuwa na focus sana kwenye kutafuta matokeo kwa sababu wako nyumbani, so wakawa wamesahau kwamba kuna counter attack ambazo zinatoka Riversunited imewakosti, wameruhusu goli, kitu ambacho sio kizuri. Kitu kingine nadhani wachezaji leo hawakuwa katika usahihi. Unajua, tunaweza kusema Yanga kwa usahihi wa matendo, tunaweza kusema Yanga wana lack fitness.
Usahihi upi unaozungumzia?
My friend, hii ni Champions League, hii ni ligi ya mabingwa. Fei Toto tumeona performance yake kwenye mashindano ya kimataifa juzi akiwa na timu ya taifa. Wapi ile composure, utulivu kwenye box? Kwa sababu mimi kwa upande wangu Yanga wametengeneza half chance nyingi, wametengeneza na clear chance tatu, lakini jinsi gani zile clear chance wanazitumia ilikuwa ni sifuri. I can tell you, nimemuona Yacouba Songne, kuna mpira ambao kwa kimo chake ilibidi aweke kimiani, ana miss, sio Fei Toto ana miss, Yusuf Athumani pia na yeye amemiss target. Kwa hiyo ni nafasi ambazo kama wangejua kwamba wanacheza CAF Champions League ni nafasi ambazo walitakiwa kuconvert na kuwa magoli. Sasa hivi mlima umekuwa ni mkubwa sana. Mwalimu wa Yanga aliyopita Mkongo Mwinyi Zahera, kwenye maandalizi yake nimewahi kwenda kwenye mazoezi yake. Wakati anaelekea kwenye michezo mikubwa sana kama huu hapa, ndiyo alikuwa anawaandaa wachezaji wake kwa kila namna, na hatua ya mwisho kuna kitu tunakiita psychological states, lazima wachezaji wawe wako fiti kichwani.
Kama huu au zaidi ya huu? Yes.
Alikuwa anaamini kwamba wachezaji wanaweza wakawa wako vizuri sana, lakini pressure ikawatoa mchezoni. Alikuwa anawapa zoezi moja ambalo lilikuwa linafahamika kama Generalion. Generalion ni special kuambia wachezaji kwamba guys, tunaingia uwanjani, hii changamoto ambayo tunakwenda kukutana nayo iko ndani ya uwezo wetu, tunaweza kuendo na kupata matokeo.
So wachezaji anawaambia
Na unahisi kwamba hicho kimekosekana kwa wachezaji wa Yanga katika mechi ya leo?
ndiyo kimekosekana, Hakukuwa na hicho kitu kabisa.
Okay. Okay. Nasri, nilikukatisha hapo awali kabla ya kwenda kuungana na Musa Mwakisu, na katika mazungumzo ya Mwakisu na kocha viko vingi ambavyo vimeonekana katika mitazamo yao tofauti. Kukosekana kwa wale wachezaji watatu wa kimataifa pengine kunaweza kukawa kumeiathiri, japo kwamba hao wachezaji bado haijaonekana kwamba labda ni wachezaji ambao wamezoeleka wanatakiwa wacheze na nini. Hii tukienda katika wakati ambapo pengine mwalimu alilazimika, alitakiwa afanye mabadiliko kuingiza mtu na imeshindwa kumpa mwalimu kuwa na uhuru wa kufanya sabu yoyote.
Nafikiri nafasi ya Shaban bado walikuwa wanaiona hata mchezo ule ambao wengi tuliuangalia dhidi ya Zesco. Mchango wa Shaban Juma ulikuwa unaonekana na hata alipotoka uliona upande ambao alikuwa anacheza yeye kuna namna ambavyo ulipwaya, lakini bado kwa wachezaji wengine ambao walikosekana, kwa mfano Aucho, hakuna mtu ambaye amemuona kwenye mchezo wowote ambao akiwa na jezi ya Young Africans. Kwa hiyo huwezi kuzungumza chochote, japokuwa kwenye eneo hilo la kiungo ambacho Aucho anacheza ulikuwa unaona kabisa kuna mapungufu makubwa.
Yes.
Tena kuna mapungufu kwenye kuisababisha labda timu iende kushambulia, support ya viungo kwenye kushambulia timu ilikuwa haionekani, lakini hata income to defense, sasa viungo jaribuni kuilinda timu ikiwa inazuia, bado ulikuwa unashindwa kuona mchango wao. Japokuwa Yanga walikuwa na wachezaji wawili ambao natural ni wakabaji, una Zawadi lakini una Mukoko. Sijajua tatizo kwao limekuwa nini, na toka ile mechi dhidi ya Zesco ulikuwa unaona hilo tatizo. Mara nyingi mpira labda ikiwa pembeni, kama timu pinzani inapiga square pass kirahisi, basi kuna mchezaji mwingine wa timu pinzani anaenda kuwini hiyo mipira, kitu ambacho hadi leo kimeonekana. Kwa Fiston Mayele sifikiri kama kwenye ule mchezo dhidi ya Zesco alikuwa ameonyesha kama ana impact kubwa. Kwa hiyo huwezi bado kuzungumza kwamba kukosekana kwake kumekuwa kuna athari. Alikuwepo top scorer wa season iliyopita Young Africans Yakuba, alikuwepo pia mshambuliaji mwenye historia nzuri Heritier Makambo. Kwa hiyo ni washambuliaji ambao wanasema kama angepata support nzuri walikuwa wanatosha kabisa kuisababisha Yanga kufunga magoli. Kwa hiyo kwangu naamini kumkosa kwa Shaban athari yake imeonekana.
Na asante sana mwanamichezo kwa kuendelea kuwa na sisi. Naam.
Naweza nikazungumza hichi kitu kupitia microphone za Wasafi FM.
Hebu tuambie umeona nini Hans?
Nabi, I think tunamjua Heritier Makambo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wako vizuri sana akiwa anatokea upande wa kushoto, lakini ukimsimamisha kama box player asimame kwenye box, yeye aweze kudominate mipira ya juu, ni mzuri sana hewani. I think Nabi kuna jinsi ambavyo anatakiwa kumtafutia mazingira ya Heritier Makambo kupata cross nyingi sana kwenye box. Ni cross moja tu ambayo nimeona ilikuwa inatoka kwa Duka Pele ambao Heritier Makambo nadhani aliruka na defenders wawili ambao walikuwa ni warefu sana, lakini ukiachana na hiyo cross sijaona. Na yule tunasema ndo top striker kwa upande wako, ni jinsi gani ambavyo unamtengenezea mazingira ya yeye kuweza kuscore. I think kuna jinsi ambavyo anatakiwa kutengeneza, tunasema zile partner, jinsi gani ambavyo wachezaji watakuwa wanampikia nafasi Heritier Makambo ana score. Unaweza kukumbuka kipindi kile cha nyuma cha Hajibu na Makambo, zile cross jinsi ambavyo zilikuwa zinadondoka kwenye box, anafunga magoli, anafunga goli nadhani zilikuwa goli 16 kama sikosei. Lakini ukiangalia magoli mengi sana alikuwa ni magoli ya vichwa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo anatakiwa kurudi nyuma kuangalia partner, jinsi gani ambavyo mshambuliaji wake anamlisha na asiweze kupaniki tena kama alivyokuwa amepaniki leo.
Tutaenda katika line na tusikilize maoni ya wanamichezo ambao wanatusikiliza kwa hivi sasa. Wana maneno gani? Wanasemaje? Wanasema nini kuhusiana na kandanda lililoonyeshwa na Young Africans hii leo ambao wameloa kwa kutandikwa bao moja kwa mshangao na Rivers United ya nchini Nigeria? Hii ikiwa